Jahazi TV.
Habari mtazamaji wa Jahazi TV, hii ni Maisha na Fursa. Mimi ni Zaitun J Msigala kutokea hapa Jahazi TV. Leo nipo katika maeneo ya Mpendae kwa Turki, lengo likiwa ni kukutanisha na binti anayemiliki Dia Decoration Zanzibar. Binti huyu ameweza kutengeneza decoration mbalimbali za nyumbani kwa kutumia vijiko vilivyoharibika baada ya kunywa urojo ama vijiti vya mishkaki kwa wale ambao wapenzi zaidi wa nyama choma. Hapa nitakukutanisha naye binti huyu uweze kuona namna alivyoanza, changamoto, faida, bila kusahau fursa mbalimbali ambazo ameweza kuzitoa kwa jamii ikiwemo darasa la wanafunzi kuweza kujifundisha namna ya kutengeneza decoration pamoja na vitu vingine mbalimbali. Karibu nikakukutanishe naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Shadi Abdurrahman Musha, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha afya Zanzibar School of Health, lakini pia ni mwanafunzi wa diploma ya ualimu katika chuo cha Universal Polytechnic College. Ni mjasiriamali ambaye ni mnufaika wa ruzuku ya ujasiriamali katika mradi wa Hastat katika taasisi ya Youth Challenge International. Dia Decoration ni jina la biashara yangu ambayo Dia Decoration naelezea ni decoration ambazo natengeneza mimi kama mjasiriamali, decoration ambazo zinahusiana na takataka za plastic, maboksi, lakini pamoja na vijiti vya mishkaki ambazo zinaenea katika jamii yetu, na mimi nikabuni wazo kuzifanya zile takataka ambazo zinaenea katika jamii yangu kuzifanya kuwa decoration ambazo zitatumika katika majumbani kama mapambo ya majumbani, mahotelini, maofisini, lakini pia hata ni vivutio vya watalii. Safari yangu ya ujasiriamali nilianza nikiwa niko kidato cha kwanza katika skuli ya Mtoni Kigomeni Sekondari, ambayo nilianza kama kujifunza, nilikuwa nafunzwa na walimu wangu, lakini baadaye nilipomaliza, kabla ya kumaliza nilikuwa nimejiunga katika taasisi ya Sazani Trust Zanzibar, ambayo ndio iliweza kunipa ujuzi wa kuweza kutengeneza vitu mbalimbali kama mwanafunzi, lakini kuweza kujifunza namna ya kubuni vitu mbalimbali vya ujasiriamali. Baada ya kumaliza kidato cha nne nikajiunga katika chuo cha diploma ya ualimu, lakini katika mwaka wa pili nikajiunga katika chuo cha afya, na baada ya hapo ndipo nilipopata mafunzo ya ujasiriamali katika taasisi ya Youth Challenge International. Na baada ya kushiriki katika mafunzo ya miezi 3 niliweza kuibuka mshindi mmoja katika washindi ambao waliweza kubuni wazo la biashara ambalo lilikuwa linakidhi na linastahiki kuwa mshindi katika mradi huo. Niliweza kupata ruzuku na nikaweza kufungua duka langu mwenyewe na kuweza kukuza biashara yangu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza biashara ya ujasiriamali, lakini pamoja nimeanza biashara ya cosmetic. Kwa baada ya kufungua biashara ya ujasiriamali wa decoration, baadaye pia nikajiendeleza katika kuendeleza katika kutengeneza cosmetic ya asili ambazo ni Dia Organic Cosmetic, cosmetic ambazo zina viambatanishi ambavyo ni vya kiasili. Kabla ya kuwa decoration ambazo tuna vioo vya maua, tuna vioo vya stick pamoja na vijiko. Mwanzo kabisa wazo langu lilianza kwenye decoration ya vioo, kutengeneza vioo kwa kutumia vijiti vya mishkaki pamoja na vijiko vya plastic. Some material nakuwa nanunua, some material nakuwa natafuta mitaani, lakini kama mjasiriamali unatakiwa kila siku uwe unabuni vitu vingine zaidi, kila siku uwe unabuni kitu kingine ambacho unahisi kitakuwa ni kizuri kwa wateja wako. Kwa mwanzo nilianza na decoration hizi hapa ambazo mnaziona ni za vijiti vya mishkaki pamoja na vijiko, lakini kila siku zilikuwa zinazidi kwenda, nikawa najiuliza kipi niongeze, kipi nipunguze ili decoration yangu iweze kuwa nzuri zaidi. Mwanzo nilikuwa nikitengeneza hii vijiko nilikuwa nanunua kwa sababu hauwezi kuokota vijiko ambavyo utakuta ni vizima. Na decoration yangu ilikuwa nataka vijiko utumie vijiko, nilikuwa nanunua, alafu vile vijiti vya chini nilikuwa natupa. Lakini baadaye kwa nini hivi nisivitumie pia vikawa decoration? Kwa baadaye ndo nikawa navitumia na vile vijiko vya chini navitengenezea decoration. Baadaye pia nikapata kujua kwamba kumbe nikiongeza maua inakuwa ni nzuri, kwa sababu mwanzo nilikuwa natengeneza decoration kama naziona hizi hapo vioo vidogo vidogo vilikuwa havina maua. Nilikuwa natengeneza hivyo vitupu. Hiyo sample ya pili. Sample ya kwanza ilikuwa hii, sample ya pili ilikuwa design hiyo, lakini baadaye nikapata wazo jingine nikawa naongeza pia na maua. Biashara yangu ya decoration pamoja na cosmetic ina mwaka mmoja sasa hivi toka nianze kutengeneza cosmetic, organic cosmetic.
Sasa hivi nina mwaka mmoja, lakini toka nianze kufanya decoration ina kama miezi 6 mpaka 7 toka nianze kufungua ili duka na kuweka decoration humu ndani, lakini kuanza kujifunza kutengeneza nina mwaka mmoja na kwa hiyo ni muda mrefu ambao nimetumia kujifunza mpaka mwisho wa siku kufanikiwa kufungua duka, kuwa na location ambayo wateja wangu wanapohitaji decoration zangu wanazipata. Changamoto kubwa ambayo sitawahi kuisahau ambayo nilipitia, nilienda kwenye maonyesho, nakumbuka ilikuwa ni maonyesho ya wakulima PPZ, Permaculture Institute. Nilienda kupeleka decoration zangu, lakini si unajua ukipeleka decoration kunakuwa kuna peleka peleka nyingi. Kwa hiyo nilikuta nilivunja vioo vingi, nilienda kama na vioo sita hivi, alafu nikavunja karibu vioo vitatu, vikabakia vioo vitatu, alafu pia niliondoka bila mteja yoyote. Kwa kitu ambacho kiliniumiza sana, kwa sababu mimi kama mjasiriamali sina usafiri, kama labda kunapokuwa kuna maonyesho mahali inabidi niende na usafiri wangu nibebe vitu vyangu nipeleke. Kwa hiyo inanibidi nitumie daladala au nitumie usafiri kama ni bajaji ama ni bodaboda kwa ajili ya kupeleka bidhaa zangu katika maonyesho au katika mikutano mbalimbali ambayo kutakuwa kuna wajasiriamali ambao wanauza bidhaa zao. Kwa hiyo ile siku niliumia sana. Kwenye upande wa soko la biashara ya decoration, kwa upande fulani ni nzuri, lakini kwa upande fulani, yani kwa upande fulani liko juu, lakini kwa upande fulani linakuwa linashuka. Kwa upande ambao linakuwa soko liko juu ni upande ambao wanakuwa kipindi cha watalii ambao wanakuwa watalii wako wengi. Kwa hiyo hata mahoteli yanakuwa yananunua decoration kwa wingi ili kuweza kupendezesha zile hoteli zao, lakini pia baadhi ya maofisi kila inapoingia mwaka mpya ofisi inatakiwa ipendeze. Kwa hiyo wale wateja wangu wanakuwa wanakuja na wananunua decoration kwa wingi. Kwa hiyo kwa upande wa soko alhamdulillah liko zuri kidogo, na pia tunapata faida kutokana na kutumia mitandao ya kijamii vizuri, kuposti biashara zetu ili watu wengine ambao wapo nje ya Zanzibar waweze kuona na waweze kununua. Lakini pia kuna changamoto ya kupata wateja kwa wingi kwa sababu decoration tofauti na bidhaa ya chakula. Decoration ni mtu anaweza kanunua labda leo akakaa baada ya miezi 3, akakaa baada ya mwaka ndo akaja akanunua decoration nyingine, kwa sababu inaweza kachelewa kuharibika. Tofauti na muuzaji wa chakula, na kuwa mtu anatakiwa ale kila siku na mtu atanunua kila siku. Kwa wateja inabidi kila siku utafute njia na namna ya kupata wateja wapya ili uweze kukuza soko lako. Kwa kama mjasiriamali, changamoto ambayo inanikumba ni sana ni wateja. Kwa hiyo naomba wateja waweze kuona biashara yangu na waje kununua kwa wingi. Ni baadhi ya wanajamii bado hawajaona kile ambacho tunakifanya wajasiriamali kama wabunifu. Kwa hiyo ni vizuri kama serikali pia kushiriki katika kutoa elimu ili kuweza kuwaelimisha jamii kwa ujumla kipi ambacho tunakifanya wajasiriamali na kipi ambacho tunatumia muda mkubwa sana kuweza kufikiria na kubuni vitu ambavyo ni vizuri na vina thamani pia katika jamii yetu. Lakini pia nina ushauri kwa Wazanzibari, lakini kwa Watanzania kwa ujumla. Sisi ni wajasiriamali ambao tunafanya biashara ambazo ni ubunifu. Tunazitoa katika hali ya takataka na kuwa katika hali ya mapambo. Kwa hiyo wateja wengi wamebase katika mapambo ambayo ni automatic yametengenezwa na labda ametoka nje, yani material ambayo yametengenezwa kiwandani, labda decoration ambazo zimetengenezwa kiwandani moja kwa moja. Kwa hiyo nilikuwa tunawaomba pia waangalie hizi decoration ambazo tunazitengeneza sisi kama wajasiriamali, tunafanya ubunifu wetu, ni decoration pia kwa waweze kuja kwa wingi. Kwenye utengenezaji wa vioo vya decoration inategemea na kioo ambacho unatengeneza. Ikiwa unatengeneza kioo cha vijiti vya mishkaki pamoja na vijiko, basi inabidi uwe na vijiti, uwe na vijiko, uwe na boksi, uwe na kioo chenyewe, lakini pia uwe na gun, uwe pamoja na mirija yake ya gun, kwa sababu ndio itasababisha kioo kukamilika. Na sisi kwa leo tutatengeneza kioo cha maua ambacho kitakuwa ni kioo tu lakini kina maua. Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna boksi, tuna kioo, tuna maua, lakini pia tuna gun pamoja na vifaa vingine. Kwa hiyo step ya kwanza kabisa tutapima duara la kioo chetu kupitia yani kwenye hili boksi. Kwa hiyo tutapima alafu tutakata. Kwa baada ya kukata nini boksi letu, tunachukua gun, tunagandisha kioo chetu, alafu tunagandisha maua yetu. Kwa hiyo baada ya kumaliza umbo lake litakuwa hili hapa la katikati likiwa halina hivi vijiti, lakini kama unahitaji kukipendezesha zaidi Utaka kutia hivi vijiti, kwa step ya kwanza utabandika hivi vijiti, then utabandika kioo, alafu utabandika maua, alafu then kinakuwa kama hivi. Lakini pia tunatoa darasa kwa wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza ujasiriamali. Tunatoa darasa la kujifunza decoration za aina zote za maua pamoja na vijiti, lakini pia tunatoa darasa la kujifunza kutengeneza organic cosmetic ikiwa ni serum, scrub pamoja na sabuni. Karibuni katika duka letu la Dia Organic Cosmetic and Decoration ambalo linapatikana kwa Mchina Mwanzo Mpendae, opposite na jumba la Turki. Tuna cosmetic ambazo zina mchanganyiko wa viambatanishi asilia ambazo wanalima wajasiriamali kutoka Pemba, lakini pia tuna sabuni, tuna scrub, tuna serum. Kwa karibuni kwa wanawake na wanaume kuweza kung'arisha ngozi zenu na kuzifanya kuwa nzuri. Lakini pia tuna decoration za majumbani, kwa maofisini, mahoteli, ni bei nafuu na ni rahisi sana, ambazo zinaweza kuafodiwa na wateja wetu wote kama kina mama, kina dada, kina kaka. Bei ya decoration ni kuanzia 15,000 hadi kuendelea, 15,000, 25,000, 35,000 na kwenda juu. Lakini bei ya cosmetic, sabuni unajipatia kwa shilingi 5,000, scrub kubwa utajipatia kwa shilingi 20,000, scrub ndogo utajipatia kwa shilingi 10,000. Karibu sana, tunawapenda. Namba zetu ni 06 12 16 68 40.
Na mtazamaji, tumetoka kusikia mengi, lakini pia kuyaona vitu ambavyo tusivyoweza kutarajia vinaweza vikawa fursa ama kutengeneza ajira kwa watu mbalimbali, ikiwemo Bibi Dia Decoration kutokea hapa Zanzibar. Yeye anaweza kutumia decoration mbalimbali za nyumbani na ofisini kwa kutumia vijiko vilivyoharibika baada ya matumizi mbalimbali, ikiwemo kwa wale wapenzi wa urojo. Sasa hili ndilo hitimisho la mwisho, tunaweza kupata decoration nzuri ya kioo ambapo tunaweza kuweka ukutani kwa ajili ya kupamba na kupendezesha nyumba. Ulikuwa nami Zaituni James Gala katika kipindi hiki cha Maisha na Fursa, na leo tulikukutanisha na Bibie Shadia. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, tuweze kukukutanisha na vijana ambao mbalimbali wameweza kuthubutu kutengeneza ajira kwa namna ambazo watu wengi ikiwemo jamii hawajazoea. Mimi ni Zaituni James Sigala, nyuma ya kamera ni Abdul Hamid Isa. Usisahau kutufuatilia kwa ajili ya vipindi mbalimbali ambavyo tunaweza kurusha. Asante na kwaheri.
Jahazi TV.